Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefika kwa madebe, tunataka hayo madebe kama ya mahindi, kama ya mbazi, kama kitunguu, muhimu chenye kutoka kwenye madebe tu, kama mafuta nini. Alhamdulillah, neema kubwa na aliyotufurahisha zaidi ni kuona msikiti umebadilika, umekuwa mpya sasa. Alhamdulillah, sivyo ulivyokuwa zamani, sivyo ulivyokuwa kuanzia mwanzo mpaka mazulia haya, na msikiti umekuwa mpya mpya kabisa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyinyi na waliofanya kheri hii, awalipe nyinyi na mlipe waliofanya kheri hii. Na hapa kwa madebe ndio kawaida na ndio katika miji yetu ya mwanzo mwanzo, Sakame na hapa na Msokio na Thawi. Hii ndio miji ya mwanzo tulikuwa tukitembelea katika msafara wetu siku za nyuma, zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo sisi hapa ni wenyewe na ni wenyeji na tunawapenda na nyinyi mnatupenda, na inshallah tutakuwa pamoja mpaka peponi inshallah taala. Mungu atujalie tuje peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, neema kubwa, hakuna neema kubwa kama wanaopendana kukutana, ndio neema kubwa sana. Na kikutana duniani basi inshallah na akhira pia takutana kama namna tulivyokutana duniani. Na tushukuru mwanafunzi wetu hapa tumuona wa Riyadh waendelea na harakati, na tunafurahi kwa msimamo wenu na tunafurahi kwa mahaba yenu na mapenzi yenu. Na sisi ni kutoa nasaha kwa sababu bado msafara waendelea, takwenda kwa Msokio, kupita Thawi, alafu kwenda mpaka Ondomairo. Katika maneno makubwa aliyosema Alimamu Ali karamallahu wajha. Imamu Ali ndio alikuwa yeye ndio babu ilmi, mlango wa elimu. Anasema hivi: sittatu ashya hasanun walakin fi sittati minan nasi ahsan. Asema kuna mambo sita ni mazuri sana, lakini wakiwa nao watu sita ni mazuri zaidi. Yenyewe ni mazuri, lakini wakiwa nao wengine huwa ni mazuri zaidi. Ahsan, yani inakuwa ni uzuri zaidi kwa nao watu kama hawa. Kuna mambo sita ni mambo mazuri na kila mtu atakawe nayo, lakini kuna wengine wakiwa nayo hufana zaidi na huwa ni uzuri zaidi. Akasema jambo la kwanza, alwara hasan, kujichunga ni vizuri. Walakin min alulamai ahsan, lakini wanazuoni wakijichunga bora zaidi. Kujichunga nini? Kujichunga kuna sampuli tatu: alwarau fil halali, walwarau fil harami, walwarau fi shubuhat. Yani ujichunge katika mambo ya halali, na ujichunge katika mambo ya haramu, na ujichunge katika mambo ambayo kwamba yana mushkil. Jambo na mushkil ulichunge. Kwa hiyo wanazuoni kama tulivyosema juzi, wanazuoni ndio chumvi. Kwa hiyo ukiharibika wanaleta shida kwa wengine. Wanazuoni wataka wajichunge, wamche Mwenyezi Mungu, wawe wa kweli, wawe waaminifu, wasiwe wanawadhuru wenzao, wanawaroga wenzao. Wengine maskini wanazuoni wanawaroga wenzao, wengine wanafika hadi mpaka wanatilia sumu wenzao. Kuna wanazuoni wanatia sumu kwa ile hasadi tukuona ameshinda. Kwa mwanachuoni ndio kioo, watu wote wanamwangalia lile analolifanya yeye, na watu wanaona hili ndio lafaa, na lile asilofanya watu wanasema hili halifai. Kwa wara ni kujitunga, ujichunge katika halali, yani ujaribu kula halali usile haramu. Angalia, kuna mmoja katika wanazuoni wakubwa ambaye akiitwa Abu Ishaq alitunga Al-Muhadhab. Huyu alisahau shilingi 3 msikitini, shilingi 3 tu akasahau hapa mlangoni, akaenda zake nyumbani. Akifika nyumbani akakumbuka, alipokumbuka akarudi, aliporudi akaziona, hakuzichukua. Akasema pengine hizi ni za Zangu zimechukuliwa ni mtu mwingine ameweka zake, sizo zile zangu hivi, sikutia alama kwa hizi. Yani angalia wara wa halali shilingi 3 zake, lakini akaziacha pale. Kama wewe uibie viatu siku ya pili uzione, labda za mwingine hiyo viatu vafanana. Sasa hii ndio tawara, ndio maana yake ni kujichunga. Kwa hiyo mwanachuoni atakajichunge, na mwanachuoni kujichunga kwake pia wasalimiki. Hata kujichunga vipi muda utabandika. Wenyewe kwambia mwanachuoni wani jalalani, mwanachuoni jalalani. Unajua jalalani? Mwenye kuku walokufa anamtupa pale, mwenye uchafu, mwenye maganda, kitu kile. Yaani mwanachuoni kila mtu mwenye lake humbandikana yeye. Sasa fadhali ubandikwe kama kujibandika. Upo? Ubandikwe lakini usije sifanye kitu watu wakakutuka. Bata watu wakuseme. Na kule kukusema ndo kukutukuza, ndo kupa daraja. Mungu akitakutukuza kupa balaa ili apate kupandisha daraja. Hasa kuangalia utasubiri ama usubiri. Kwa kujichunga nzuri, lakini wanazuoni nzuri zaidi. Sayyidina Ali maneno yake asema wasakhau hasan walakin min al-aghniyai hasan. Kutoa jambo zuri sana. Kutoa jambo zuri, lakini wakiwa matajiri wanatoa ndio zuri zaidi. Vile hata ukitoa utatoa kidogo, lakini tajiri atatoa vitu vingi, atatoa pesa nyingi. Kwa kutoa ni jambo la kheri, lakini yataka matajiri akitoa ndio bora zaidi kushinda watu wengine. Kisha akasema Sayyidina Ali, wasabru hasan walakin fil fuqarai ahsan. Yani nakuwa na subra ni jambo zuri sana, lakini wale maskini wakisubiri ndio bora zaidi. Yani maskini atakaye na subra zaidi kushinda tajiri mwenye hela, sababu umaskini ni hatari. Kuna watu wanartadi, wanatoka katika Uislamu kwa sababu maskini. Kuna watu wanafanya machafu kwa sababu maskini. Kuna watu wanaiba kwa sababu maskini. Ndio Mtume akasema kada alfaqru an yakuna kufran, yani ule maskini umekaribia kuwa ni ukafiri. Yani umaskini yaweza kuwa wewe mtu aweza kutoka. Wale wanaortadisha watu ni kwa sababu ya umaskini. Wale mission wazungu nini wanakuja wanajengea, wanawapa hela, wanafanya dawa zao, kampeni zao, watu wanatoka. Watu kadhaa wameacha dini kwa sababu ya umaskini, na wengine wamebadilisha madhhabi kwa sababu ya umaskini. Mtu mwingine si anakuwa Shia, mtu anakuwa Answari, si yeye, ni hela, amehongwa, ameambia bwana wewe kubali kadha. Na nyinyi taka mwe msimamo hapa, msikubali kuingia Wahabi, Answari wala Shia. Hapa hapa watu watwarika Ahlusunna, sababu watu wengine wanahongwa wabadilishe madhhabi. Mtu utamwona muda na alikuwa anasoma maulidi, muda soma maulidi haifai. Mtu akipenda maswahaba, muda soma maswahaba anakufurisha. Na tunatoa mfano sana, mfano kule kwetu Kenya kuna bwana mmoja alikuwa akilipwa mshahara kutoka huko Saudia zamani. Saudia alikuwa akitoa mshahara, sasa hataki mshahara. Sasa mshahara wao peleka Amerika huko, hataleti tena huko. Maana vyama vyote Amerika vitaki Waislamu, vyama vyote vya msaada Saudia vimevunjwa, na ni kheri kwetu. Maana wale Wahabi wenyewe wamepungua sasa. Sasa huyo bwana anapinga maulidi, anapinga, anapinga. Muda baada ya muda fulani, baada ya miaka miwili mitatu, anaona huyo anapinga maulidi amefuatana na wanafunzi na madufu wanakwenda kusoma maulidi. Jamaa, shekhe wewe vipi wewe? Wewe si ulikuwa unapinga maulidi? Akasema kweli. Mbona sasa? Akasema na mshahara umekatika. Mshahara umekatika. Sababu na wewe ukiwa maskini usione unyonge, usione Mungu amenidhulumu, Mungu kumbe Mungu ndo akupenda. Mungu ndo Mtume akasema nimeoneshwa moto nikaona wengi walioko motoni, samahani kina mama na matajiri. Hao ndio wako wengi. Na nikaonesha pepo nikaona wengi wa peponi ni maskini. Yaani sisi maskini tutaingia peponi mbele kabla ya matajiri wenye hela, na tutaingia mbele kwa muda wa miaka 500. Yaani mwanzo ataingia maskini, kisha baada ya miaka 500 wataingia nini? Ndio yule Abdurrahman bin Auf ikitoa sana, basi amepewa discount ile ya miaka 500, ambaye ataingia peponi kwa magoti. Yataingia peponi. Yaani maskini wataingia peponi mbele. Ndio Mtume dua yake, Mtume aliomba dua akasemaje? Allahumma hini miskinan wa mitni Miskinan washurni fi zumratil masakin. Mtume anaomba dua, anasema ee Mungu nihuishe nipe uhai maskini, na ukinifisha nife maskini, na ukinifufua nifufuke nani? Maskini. Mtume aomba umaskini. Mtume kama aliomba utajiri angelikuwa warawadatu aljibalu shumu mithabi an nafsihi faaraha ya mashama. Haya majabali haya yalirawadatu, yalimtongoza, yalimrai, yani majabali yamuomba mtume, yamwambia sisi tunataka tuwe dhahabu kwako wewe, sio kuchumbua dhahabu, sio machimboni, yani lile jabali lenyewe liwe dhahabu kwa mtume. Mtume akakataa. Mtume akasema la, nataka ajuu yawman wa ashbau yawman, yani nataka siku moja na njaa, siku moja nishibe. Nikiwa na njaa nisubiri, nikishiba ni shukuru. Ndio Nabii Yusuf aliposhika utawala aka siku zote wafunga. Jamaa mbona afunga siku zote? Akasema nikishiba nitamsahau maskini. Sasa nikiwa na njaa ndo nitakumbuka maskini. Kwa yule maskini si aibu. Maskini ndio sifa, na mitume wengi walikuwa maskini. Matajiri kwa nani? Nabii Sulemani, Nabii Sulemani kizidi, Nabii Daud, nani? Yaani mitume walikuwa maskini. Na katika maskini sana katika mitume wote Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa ndio alikuwa maskini maskini. Maana Nabii Isa hata nyumba hana, hata kibanda hana. Yeye anazunguka tu kufanya dawa tu. Hasa wewe ingawa unacho kibanda hata kama ni cha mabloki ya udongo au nacho, lakini Nabii Isa hana. Mtume akawa maskini zaidi kushinda Nabii Isa. Utauliza swala, itakuwaje mtume maskini zaidi na mtume alikuwa na nyumba? Mtume alikuwa maskini, ana wake 9 Sheikh, na hana kazi, hana basi. Mke mmoja kama huna kazi iko balaa. Mke mmoja tu. Kwa umaskini ndio inayotakana. Ndio wakati moja waambiwa Nabii Isa alayhi salam alikuwa anasafiri na mwanafunzi wake wa kumfanyia khidma, kumtumikia. Akachukua pesa, akamwambia akanunue mkate, akampa dirhamu 2 tu, akamwambia hizi dirhamu 2 nunua mkate tuje tule. Ule mwanafunzi alipokwenda kununua mkate, ule mwenye mkate akampa mikate mitatu. Akasema huyo ameona yule mwanafunzi, akamwambia mmoja na kuongezea. Sasa yule mwanafunzi akapiga na fikra. Unajua wanafunzi wengine wana dhana mbaya sasa. Sasa mimi nimepaa shilingi 2, mkate huu wa tatu, Nabii Isa atajua wapi kama nimepaa? Akaula njiani. Hatajafika Nabii Isa. Nabii Isa akapata wahi. Akaambia wewe mwanafunzi umempa shilingi 2, dirham 2, ameongezewa mkate. Maana hizi pesa hizi ziko kitambo. Mtu aliyotengeza pesa pia ni mtume Nabii Idris. Nabii Idris ndio mtu wa kwanza alitengeza hela. Mtu wa kwanza hela. Na Ibilisi alifurahi sana. Idris anatengeza hela, Ibilisi alifurahi. Akazishika Ibilisi zile hela akaziweka kwenye macho yake. Asema hizi ndio zitanifahamia kupoteza watu hizi. Hizi zitanifahamia mimi kupoteza watu. Kwa hiyo amenipunguzia kazi yangu. Yaani hizi nitahonga na mimi nipoteze watu. Basi ule mwanafunzi akala, Nabii Isa akaleta wahi akamwambia nimepewa mkate mitatu huyo. Akifika kwake Nabii Isa amwambia halete mikate. Lete mikate tule. Ule mtoto akatoa mikate miwili. Nabii Isa akamwambia watatu uko wapi? Ah, sikupawa mimi. Mimi nimepaa miwili tu. Akamwambia ukupaa miwili, ukupaa mitatu? Sikupaa. Wallahi billahi ta'ala sikupaa. Na baba basi tule. Wakala Nabii Isa twende sasa. Wakifika njiani wakaja wakaona bahari. Wakaona bahari. Hakuna kivuko cha kuvukia. Sasa tafanyaje? Nabii Isa akamwambia mimi nitasoma dua. Na nikisoma dua tutapita juu la bahari bila kidao, bila feri, bila chochote. Nabii Isa akasoma dua zake, wakapita juu kwa juu. Maana Nabii Isa katika miujiza alikuwa nao katika bahari akenda juu ya maji. Mpaka watu wake akamuuliza, mbona unatembea juu ya maji kwa kitu gani? Akamwambia mimi na vitu viwili tu. Bil imani wal yaqin. Basi na imani na hakika yaqin. Ana imani na yaqini. Banafusi pia tuna imani na yaqini. Abafahamu shaitani tembea nanyi. Ajamaa kingia walizama tu. Walizama. Mbona kafanya hamuna imani wala yaqini? Akama ngoja wape mfano, nyinyi hamuna imani wala yaqini. Nabii Isa akachukua mchanga mkono mmoja na mwingine akachukua dhahabu. Akaambia wale watu wake wale. Akaambia sasa hizi mnapenda nini katika hizi mchanga madhahabu? Ona hiyo dhahabu kutoka katika mchanga?
Mnapenda nini? Wote dhahabu, dhahabu, dhahabu. Basi nyinyi hamna imani. Mimi zote sizipendi hizi. Nabii Isa kazirusha dhahabu na mchanga. Akawa kama mna imani kama mimi na akhirini, akama na kwa nini mliogopa? Akamwambia tumeogopa mawimbi. Akamwambia ala khiftum rabbal mawj, Mungu ameogopa Mungu wa mawimbi. Baada ya kuogopa mawimbi, baada ya kuogopa bahari, mmeogopa nani? Mungu wa bahari. Kwa hiyo nyinyi mmeogopa bahari kushinda kumwogopa Mungu wa bahari. Basi Nabii Isa akamwambia mwanafunzi, mimi nitasoma dua. Akapita akamwambia mwanafunzi, nitakufundisha dua hii. Wewe ukienda katika bahari, huna haja ya meli wala jahazi wala feri, utakuwa wala bridge. Lakini swala langu moja, nataka kujua ule mkate watatu kwa wapi? Wallahi sikula mimi. Kama twende. Wakiwa mbele wakaja kama simba kale, yule mwanafunzi babaika. Nabii Isa basi babaika. Nabii Isa akasoma dua. Ule simba mwenyewe alikuja, Nabii Isa akampapasa pale akamshika nini. Akamwambia haya, nitakupa dua, ukiona simba ukimsomea hakudhuru. Anipe. Nataka kujua tu ule mkate uko wapi? Matatu. Wallahi mikate miwili, twende. Kenda kaona paa ule digidigi ile. Kamchinja akamla. Nabii Isa kusanya mfupi, akasema mifupa kuweni hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Muda akaona ile mifupa, paa amekuwa hai, amekuwa mzima. Unajua hata hawa majini chakula chao ni mifupa. Ile mifupa humea nyama wakala. Na dalili, chinjeni ng'ombe, mifupa tele, kisha mtu hamuioni iko wapi. Ushaona kwa jalalani mifupa? Angalia wote uchinjwa mbuzi wanga tele, lakini mifupa haionekani. Kwa chakula chao wale majini. Aka Nabii Isa akasoma dua, muda onekana. Unajua Nabii Isa uhil mauta, akaosha waliokufa, akaona paa kwa juu. Akama nitakupa dua na utahuisha aliyokufa. Aliyokuwa mkate nani? Yule funza ambaye hakuna. Twende. Mtihani ona. Kifika wakaingia kwenye pango. Kuna mvua katika pango, wakaona majiwe, mablock makubwa yale matatu. Kama yale mablock ya Smith yale. Moja mbili. Na yote ya dhahabu. Yote mabloki matatu ni dhahabu. Nabii Isa akamwambia, haya sasa haya mabloki ni matatu. Moja ni langu, moja ni lako. Hili la tatu, ule alokula mkate wa tatu sijui nani, itakuwa ni lake yeye. Basi mwanafunzi pale pale, mimi ndo nilokula, mimi ndo nilokula. Pale pale aliruka, mimi ndo nilokula, mimi ndo nilokula. Nyuma amekataa kote. Hata kupita juu ya bahari, hata kushika simba, hata kushika hata dhahabu kwenye hela hapa, mimi ndo nilokula. Nabii Isa akamwambia, haya, wewe umekula lako na hilo lokula na langu sikula pia chukua wewe. Akamwachia ile mabloki matatu. Nabii Isa akamwambia kwa heri. Wao akashika ndio kwenda zake. Yule bwana sasa aona mabloki Sheikh, sio kidogo. Amekuwa sasa utufu kama Alkaaba. Ulishika hili, shika hili, shika hili. Hajui atafanya nini. Yameshika kaka, nitafanya nini? Amekaa pale, muda akaja watu wawili katika safari wakapita, wakamwona mtu amekaa apiga mawazo, nitafanya nini yani? Unajua ukipata pesa nyingi, wewe ukapata pesa ukapata milioni 10 sasa, leo hulali leo kabisa. Utakesha siku kucha. Fanya nini? Fanya nini? Kanunua nini? Hulali, una usingizi. Na yule bwana akata. Muda pakaja watu wawili. Jamaa, kijana una nini? Akamwambia nimepata dhahabu hizi tatu. Sasa takuzihamisha, lakini sijui nitazikokoa vipi kwenye ardhi, nitazibeba vipi? Akamwambia sasa kuna kiasi sasa kijana, sisi tutasaidiana na wewe. Tutakusaidia kuzikokoa, kuzibeba, lakini kwa sharti. Sharti gani? Kila mtu ya lake. Be lako na huyu lake na huyu lake. Akaambia oh, basi vizuri. Akakubaliana kwa kila mtu lake. Sasa wale wakasema sasa tutataka chakula. Sasa tutataka nini? Chakula. Ule mtoto be bwana kujua hapa nenda kanunue chakula tupate nguvu ya kuchukua hili. Ule mtoto enda kununua chakula mjini. Sasa hawa wawili waliobakia wapiga gumzo, tutafanya vipi sisi? Na ule mtoto apiga gumzo, tutafanya nini? Ule mtoto asema hawa wajanja hawa. Mabloki matatu yangu ataka kunipokonya mawili, sitakubali mimi. Na kupigana nao siwawezi, nitafanyaje? Na wale wakasema, yule kijana yule tu akija tumnyonge tu sisi. Tumtie kamba hapa tuvute afe basi. Yote matatu kila mmoja atakuwa moja nusu moja nusu. Na yule kijana akasema na mimi nitatia sumu na mimi. Chakula hawajuani, kila mtu fikra tu. Mimi nitanunua chakula nitia sumu kiwaletea. Wakila hawa wawili watakufa, yatarudi kwangu vile vile ile matatu.
Na wale wawili akasema sisi tutamuoa yule mtoto, kila mtu atakuwa moja unusu moja unusu. Kila mtu ana fikra mbaya. Pesa hizo ndo hela zinafikisha watu. Sasa ule akatia sumu akaleta, alipoleta tu pale wale jamaa kwa na kamba moja akamshika yule mtoto akamfunga hapa, akamvute paka mnyonga kafa mbali. Kisha sasa ngoja tule tu. Wakila chakula kina sumu na wakafa. Wakakosa wote. Yale mabloki ya dhahabu yako au hawako? Yamebakia eh? Wao hawako, yale yako. Nabii akazunguka akirudi msafara wake aona yale mabloki matatu yako ya dhahabu. Ah, ya Rabbi yako vipi mbona hukuchukuliwa tena? Akaambiwa akaelezewa na Mwenyezi Mungu habari hizi. Kwa kuwa ule kijana alipambana wenzake wakamuua na akatia sumu. Nabii akasema hii ndio dunia. Hii ndio dunia, maana dunia itakuacha. Hata ukaa na nyumba ngapi, ukaa na hela ngapi, utakwenda wewe tu. Hata ukaa na mamilioni, hata 10,000 upawe wewe. Utakwenda wewe na nguo nyeupe tu. Yale uliyotanguliza utapata na yale ambayo kuiacha yatabakia. Kwa subra ni kitu kizuri sana, lakini kwa wanawake ni bora zaidi. Kisha lingine akasema wataubatu hasana. Tauba ni kitu kizuri, taubatu hasana walakin fi shababi hasan. Yani kutubia ni jambo zuri sana, lakini kwa vijana ni bora zaidi. Nyinyi vijana mkiwa mtaleta istighfari, mtatubia, Mungu anapenda zaidi. Kutubia watoto tubie, lakini vijana ni bora zaidi, kwa sababu vijana wako ajiba rabbuna min shabin laysa lahu sabwa. Mungu anampenda kijana asokuwa na utoto, kijana ambaye kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu. Ndio hata yule mtoto mmoja kijana alikuwa muogopa Mwenyezi Mungu, basi ile hofu ikammaliza maki kule kulia na nini na nini, akafa yule kijana. Akaenda wakati Sayyidina Umar akazikwa. Alipozikwa Sayyidina Umar akaenda kumzuru. Kuzuru makaburi. Maana wengine wale Wahabi Ansar wakwambia haifai kuzuru, bid'a. Kuzuru Mtume kila siku akizuru. Mtume ilikuwa ni kuburi mkubwa, kila siku akifanya ziara kana Baqi. Sasa tuambiaje bid'a? Hata yule mmoja aliambiwa bwana Sheikh kuzuru kuna maziarani kwamba ni bid'a. Akamwambia Sheikh nitakuuliza swala moja. Hasa mimi mama yangu na babangu wamekufa. Sasa nataka kuombea dua mfanye nini? Na kuzuru bid'a. Je, fa kuombea dua? Mbea fa. Sasa unakuombea dua nitafanyaje bid'a? Ah, kama mzazi nenda tu, hata kama mzazi nenda tu. Lakini kuzuru bid'a. Kwa tauba ndio kitu muhimu sana, yani mabarobaro watubie. Na wazee pia, wallahi ni la astaghfirullah tubu ilayhi fi yawmi akthara min 70 mara wa fi riwayat akthara min 100 mara. Mtume kila siku aleta istighfari na akitubia mara 70 mara. Mtume amesema madhambi yote, analeta istighfari mara 70 ama 100. Hasi wenye madhambi yote tufanye nini? Ule hana madhambi yote, sema madhambi yote. Kwa mtu ataka atubie, astaghfirullah alazim alladhi atubu ilayhi, useme rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Kwa tauba ndio kitu kizuri, lakini kwa vijana bora zaidi. Kisha lingine, alhayau hasanun, alhayau hasanun walakin fi nisai ahsan. Ile haya ni kitu kizuri sana. Kuona haya ni kitu kizuri, lakini kwa wanawake ni kizuri zaidi. Yani mwanamume atakaone haya, lakini mwanamke atakaone haya zaidi. Na haya kuna sampuli tatu: alhayau min Allah, alhayau min an-nas, alhayau min an-nafs. Kuna kumuona haya Mungu, kuna kuona haya watu, kuna kuona haya nafsi yako. Na tofauti. Kumuona haya Mwenyezi Mungu ni ufanye maamrisho yake na epuke makatazo yake. Kumuona haya Mwenyezi Mungu ni ujue alam ya'lam bi anna Allah, Mungu anakuona kokote, hata ukajificha kwenye chini ya majabali, chini ya miti, Mungu anakuona. Mungu kila mahali anakuona. Ndio yule mwalimu mmoja alikuwa na wanafunzi, mmoja akimpenda sana. Unajua katika mwalimu lazima kuna mwanafunzi mmoja anampenda zaidi, hiyo lazima. Hiyo ni kawaida tu. Hata wewe ukiwa na wake pia lazima ukiwa na wake wanne wangapi, wewe ni mmoja utakumpenda zaidi. Yeye mtume mwenyewe asema mimi na wake na nafanya uadilifu, lakini Aisha anampenda zaidi. Akakubali kwa kuwa Aisha mpenda zaidi, lazima itakuwa wampenda mmoja. Ndio hata wale wake wawili walimwambia mume wao, sisi wawili unampenda nani? Akamwambia napenda nyote. Kwa vipi?
Takajua zaidi akamba sasa nyinyi zimeni taa. Kisha yule nitakaye kumfinya na mpenda zaidi. Lakini mkimfinya mpenda zaidi asimwambie mwenzake, afiche siri yake tu ile. Usiseme. Na usiseme hatari. Yule bwana akasema taa, akafinya kwanza akafurahi, mimi napenda mimi. Kisha akafinya na yule wa pili. Mpenda basi. Kisha akashataa. Hani na tumeridhika basi. Sasa huyu ajui ni huyu, huyu ajui ni huyu. Makama msiseme na kuwafinya mfinya watu basi ndio. Yaani kuonyesha yale mahaba. Mwingine alikuwa na wake wawili, basi akamjanja. Kwa bwana mjanja sana. Akaja akaenda sokoni. Akaenda sokoni ananunua matunda, anunua matunda matatu. Kila akaenda sokoni, kama maapple, kama chungwa, kama maembe matatu. Sasa ana wake wawili. Sasa akitoka sokoni lile tunda moja analitia mfukoni, kama ni apple maembe, kisha anashika mawili mkononi. Anaambia yule mke wake wa kwanza, haya angalia bwana. Maona toka sokoni hata sijaenda kwa yule mke mwingine. Nimekuja kwako bwana. Chagua atakalipe katika mawili. Muona mawili? Umenunua mawili. Basi yule bwana sema mimi nataka hili. Basi achukulia ampa. Basi afurahi, kumbe mimi nimetangulizwa mimi. Akitoka nje lela fukoni tu akashika mkono wake nyumba ya pili. Mimi natoka sokoni. Yes, hata sijaenda kwa yule, nimekuja kwako. Wajua kwamba kweli ukiwa na wake wawili unaruhusiwa kusema uongo. Mupo jamaa? Hata mmoja pia mwingine yake tuwadanganya hawa. Ukweli tu hautaki wana. Samahani kina mama, lakini ndio wala hupati madhambi. Mtu kumdanganya mke wake hapati madhambi. Na mara nyingine paka wadanganya hawa ndio maisha atakwenda. Mupo? Wewe una hela atumke yako. Nimeuza mtama, nimeuza mahindi na milioni 1 atakuomba atachukua yeye zote hizo. Ambaye nimeuza bwana. Siku hizi bwana bei yako nimepata 200,000 tu hizi. 100,000 yako moja yangu basi. Alhamdulillah. Shukrani, atakushukuru sana. Kumbe ushamtia skuli eh? Ushamtia skuli. Basi akaenda kwa pili amwambia hivyo. Basi ile wanawake wenye aridhika. Mwingine akafanya mjanja wana. Amekuja nyumbani mwanamume ana hasira. Yualia. Mke wake amwambia, mume wangu nani, umefanya nini huko nje? Akamwambia sina haja ya kukwambia mke wangu. Amri mfalme ametoa amri. Anasema mwanamume yote mwenye mke mmoja akatwe kichwa chake. Ukitaka salamu anakanga wawili. Wewe mwanamume ajifanya mjanja lakini utaweza wanawake ngoja. Wanawake wawezi sheikh. Utadunda tu wewe. Hata kama una akili gani? Wewe una akili moja ana akili mbili hawa. Wao wana akili lakini wana akili. Wao wana akili wao lakini wana akili kwako wewe. Sasa nimeambiwa amri imetoka, kama huna mke wa pili utakatwa kichwa chako. Sasa mke wangu nipe shauri nifanye nini? Unajua yule mwanamke ambaye kama wangu sikiza habari nzuri, ikizidi ama tumeishi vizuri, tumeishi sana. Sasa wewe afadhali ukubali kukatwa kichwa chako sio wewe. Sasa utakufa shahidi. Ukufa shahidi utaingia? Lakini usioe mke wa pili. Ule mbinu zake la haula la quwwata illa billah. Nitashindwa mimi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.